بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma الفصل الثالث الكون وفطرته في الخضوع والطاعة لله. Huu ulimwengu namna alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, wote uko chini ya Allah subhanahu wa ta'ala, umejisalimisha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasoma mwanzo wa fasli hii, kufikia maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، قال: وهم خاضعون مستسلمون قانتون مضطرون من وجوه. Na viumbe wote ni wenye kunyenyekea na kujisalimisha, hawana budi isipokuwa ni wenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna mbalimbali. Minha ilmuhum bihajatihim wa daruratihim ilayhi, kujua kwao haja yao na dharura yao ya kumuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha khudu'uhum wastislamuhum lima yajri alayhim min aqdarihi wa mashi'atihi, kunyenyekea kwao na kujisalimisha katika yale yanayowapitia katika qadari yake na matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye amekadiriwa maradhi kwa mfano akasema mimi sikubali, hayanipati ya maradhi, akayazuia kwa maneno yake. Lau kama ingelikuwa hivyo hakuna mtu angepatwa na jambo la kumuudhi. Kwa hivyo apende asipende, amejisalimisha katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha du'auhum iyyahu 'inda al-ittirar, viumbe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wanapokuwa na shida, hawana namna. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Kwa ikiwa wako katika hali ambayo hakuna njia nyingine ya wao kuokoka katika sehemu kama ile ya hatari, huelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakamuomba tena kwa ikhlas. Walmu'minu yakhda'u li amri rabbih taw'an, mu'min yuko katika neema kwa sababu yeye hujisalimisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda kwake, yeye mwenyewe apendelea ile jambo. Wakadhalika lima yuqaddiruhu alayhi min almasaibi, kadhalika yale ambayo Allah amemkadiria katika masaibu, amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فإنه يفعل عندها ما أمر به من الصبر وغيره طوعا. Utamkuta mu'min hufanya katika hali ya msiba kile alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kusubiri na mengineo kama kuridhia na kushukuru. Alhamdulillah. Fahuwa muslimun lillahi taw'an khadi'un lahu taw'an, amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutii, kwa kupenda kwake.
Amenyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda kwake mwenyewe. Walkafiru yakhda'u li amri rabbih alkauni, na kafiri pia sio kuwa yeye hajisalimishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala alkauni alqadari, apende asipende, yuko chini ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasujudu alkainati almaqsudu bihi alkhudu', na viumbe vyote kumsujudia Allah kinachokusudia ni kule kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasujudu kulli shay'in bihasabihi, na kusujudu kwa kila kitu ni kulingana na kile kitu. Sujudun yunasibuhu wa yatadhammanu alkhudu' lirabbi, kusujudu kuna kunasibiana na kiumbe kama hicho, na ndani yake yaingia kujisalimisha kwa Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tasbihu kulli shay'in bihasabihi haqiqatan la majazan, ama kusabbih kila kitu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ni kwa uhakika haswa viumbe vyote vyamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la tafqahuna tasbihahum, hii si majazi, ni kweli vyamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في قوله تعالى أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها، kwa kupenda na kwa kulazimika, huwezi kutoka nje ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi yurja'un, na kwake yeye viumbe vyote vitarejea subhanahu wa ta'ala. Sheikh al-Islam katika kuifasiri aya sema qala fadhakara subhanahu islam al-kainati taw'an wa karha, Allah akataja kujisalimisha kwa viumbe vyote kwa kupenda au kwa kulazimika kufanya hivyo, havina budi isipokuwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, havina budi, ni lazima, vipende visipende. Na tumetaja sujudu maana yake nini? Al-khudu'. لأن المخلوقات جميعها متعبدة له التعبد التام, kwa sababu viumbe vyote ni vyenye kunyenyekea, kwa sababu ni viumbe vinavyomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni vitumwa vya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Sawaun aqarra almuqirru bidhalika au ankarahu, iwe sawa amekiri mwenye kukiri jambo hilo au amelikataa, apende asipende. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, hakuna chochote mbinguni na ardhini isipokuwa ni kiumbe chake Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, hata akikataa. Bimaana kwa mfano akasema kuwa mimi mwanzo siamini kamwe kama Allah yupo, maana hawa wankuwa wengi siku hizi, la katharahumullah. Haimaanishi basi akishasema hivyo na ujinga wake itakuwa ndio ametoka nje ya nini, ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika amri yake ya kauni qadar. Sasa wewe ukisema mimi nasema kuwa Allah hayupo, ndio upatwe na maradhi, ndio hukunguai barabarani pale watu wakakuona huyo yuanguka, upatwe na mitihani. Basi zuia na mitihani, useme hakuna anayeweza kunipa mimi mtihani. Hawa watu akili zao mzima, lakini kuna mambo mingi sana, hata usiangalie mbali. Jana niliwatajia yule profesa wao, walikuwa wakimtukuza sana watu wa kule magharibi, ambaye alikufa nafikiri mwaka jana, sijui mwaka juzi, nimemsahau jina profesa. Alikuwa juu ya kigari yule, azungumza kwenye koo yule. Ye mwenyewe Allah amemjaalia mtihani, hawezi kutembea, yuko juu ya kigari, alafu Allah amemfanya yuangalia juu daima. Basi uone ibra huko mbinguni, ukaona nyota, ukaona mwezi na jua. Sasa akikaa yeye daima angalia juu hivi, akizungumza mwenyewe azungumza kwa koo.
Yani atiwa mashini hapa kisha ndio yozungumza. Yuko namna hiyo umbile lake. Lakini kilikuwa kikafiri hiki. Kikafiri kikubwa, mulhid, chakanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako watu wakamfuata na kumsikiliza mpaka kijizere kikafa, kafli mbali huko. Alhamdulillah, faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah akamwangamiza. Sasa kama nyinyi kweli mwasema hayupo Allah subhanahu wa ta'ala, hebu jizuieni msife, jizuieni msife, jizuieni msipate mitihani. Nani anayewapa hiyo mitihani nyinyi? Kwa huwezi kutoka nje ya amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum madinuna lahu mudabbarun, wako chini ya mamlaka yake, yeye ndiye anayewapeleka. Fahum muslimuna lahu taw'an wa karha, kwa wajisalimisha kwake yeye kwa kupendelea au kwa kuchukia. Walaysa li ahadin min almakhluqat khurujun amma sha'ahu wa qaddarahu wa qadah, na hakuna chochote katika viumbe ambaye aweza kutoka nje ya kile anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala na kukikadiria na kukipitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika amri yake. Wala hawla wala quwwata illa bihi wa huwa rabbul alamin wa malikuhum. Allah ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote na anayewamiliki. Yusarrifuhum kaifa yasha, awapeleka viumbe wake anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Anachokitaka Allah kitakuwa na asichokitaka hakiwi. Wao wapanga yao na Allah apanga yake, na hakitakuwa isipokuwa kile alichokipanga yeye subhanahu wa ta'ala ndio kitakachokuwa. Wa huwa khaliquhum, na yeye ndiye muumba wao wote, kullihim, wote yeye ndiye aliyewaumba. Wa bari'uhum wa musawwiruhum, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wao aliyewaumba katika sura ile aliyoitengeza yao hao viumbe wake. Wa kullu ma siwahu fahuwa marbubun masnu', na chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe kilichoumbwa. Mafturun faqirun muhtajun mu'abbadun maqhurun, kimeumbwa ni fakiri cha mhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, kimedhalilishwa kiumbe kama kile tena na kutenzwa nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa subhanahu alwahid alqahhar alkhaliq albari almusawwir subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, yani mtu leo aweza kushangaa ana shaka ya uongo ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala sema wa fi anfusikum afala tubsirun. Usiangalie mbali, jiangalie nafsi yako tu wewe, nafsi yako tu wewe ya kutosheleza kukujulisha kuwa kuna yule aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Jitizame wewe namna alivyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim, kipi kilichokughuri wewe na Mola wako mkarimu? Alladhi khalaqak fasawaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Waonaje kama macho yako angelikuwa kwenye magoti? Ushawahi kufikiria hivyo? Ama jicho lako moja lingewekwa kwenye kichwa huko, kwenye kisogo huko, kisha moja ukaikiwa mbele hapo, kipigwa jiwe hilo laanguka kwenye jicho lako. Ushawahi kufikiria hivyo? Wallahi hakuna kiungo katika viungo vya mwanadamu katika mwili wake isipokuwa kimewekwa mahala pake ambapo chafaa kuwekwa. Huwezi kukosoa, huwezi kukosoa. Macho yamewekwa mahali pake pa sawa sawa, pua ikawekwa mahali pake pa sawa sawa, mdomo ukawekwa mahala pake pa sawa sawa. Ungelikuwa mdomo wako uko kwenye ubavu wako huko, wala uko kwa mbavuni, kisha zungumza, vipi huko, Huku watembea umeinua mkono hivi, waonaje ungekuwaje? Yani hushawahi kukaa chini ukafikiria jambo kama hili? Subhanallah. Yani Allah akuumbe hivi alivyokuumba. Khalaqa al-insana min nutfatin, tone la manii, atokee mwanadamu hivi amesimama, fa idha huwa khasimun mubin, khasimu mkubwa dhidi, asimama dhidi ya Mola wake. Binadamu watu wanatabu baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba akakuneemesha na neema zote alizokupa, hivi waweza kusimama ukawaambia watu wajinga nyinyi, mwasema yuko aliyetuumba, nani katuumba? Ha, umejiumba wewe? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Wewe umejiumba wewe, ulikujaje hapa wewe? Niliwatajia jana hata katika haya masomo yanayosomeshwa katika mashule, maal asaf leo mashule yasomesha watu kuamini kutokuwepo kwa Allah. Mwajua hivyo eh? Ikiwa umesoma skuli waelewa haya ninayozungumza. Ukisoma katika somo la biology kwa mfano, kuanzia form 1 mkianza kusomeshwa kuhusu binadamu alikotokea, jambo la creation, kuumbwa kwa mwanadamu, nafikiri kama sikukosea, mimi nakumbuka kile kitabu tulikisoma ilikuwa ni paragraph moja tu, sababu yaonekana ni kitu cha kijinga kijinga tu, kama myth, ni myth tu hivi fulani hivi kuwa mwanadamu anaumbwa. Kisha hapo mwanza kushereheshewa Homo pithecus, Homo habilis, Homo erectus, Homo sijui vituko gani, Homo sijui nini, alafu akawa hivi akawa vile. Hakuna nyani hata mmoja leo tuliomuona angalau ankuwa binadamu tukasema kweli wanatoka huku kisha wakafika huku. Lakini ile itatiliwa mkazo kuwa ni kweli. Alafu kuna mmoja huyo mwehu akatoa nyingine kali yaitwa Big Bang Theory. Isikie hivyo hivyo. Ni hiyo theory yasema kuwa kulitokea mlipuko mkubwa katika ardhi, kisha baada ya mlipuko huo ndio kukatokea viumbe. Haya, huyo alileta huu mlipuko ni nani basi? Huyo aliyepiga ile bomu ile unaoita wewe Big Bang Theory nani? Ikiwa kweli kulipiga mlipuko. Sisi tuona milipuko ikitokea ikimalizika, nyumba ziko chini, watu wamekufa, nini vituko. Lakini mlipuko wa Big Bang Theory ulikuwa mlipuko wa kheri wanavyodai wao. Ulipolepuka kukatokea samaki, kukatokea bahari, kukatokea miti, kukatokea majabali, kukatokea jua, mwezi, kukatokea vilivyotokea. Wallahi lau kama mtu leo atakwambia ulikuwa wapi, mbona mpotea? Ah, mimi nilikuwa pale baharini. Kuntokea mlipuko huo, mara ghafla tuona boti bwana, speed boat bwana, ikatokea speed boat na mashini yake, ikabidi tuingie twende tukavue. Yenyewe intokea tu hivi hivi. Wallahi hakuna mwenye akili atakubali maneno hayo. Lakini kuna watu na akili zao wamvaa tai, wako darasani wasomeshwa, waamini haswa kuwa kuna mlipuko ulioleta jua na mwezi. Sasa ikiwa kiboti hatuwezi kukubali, tutakubali jua na mwezi jamani? Kuna mwalimu aingia darasani siku ile, aingia darasani awaambia, sikilizeni, wangapi hapa waamini kuna Mungu? Jamaa wanyosha mkono, kila mtu aamini. Asema basi katika darasa langu laitwa hakuna Mungu hapa. Mwasikia skuli hiyo? Akhi mmoja asema waambiwa hivyo na mwalimu. Alhamdulillah, Allah kutujalia walimu kama, maanake ingemzaba makofi kweli kweli mpaka akajua Mungu yuko. Maneno gani anazungumza? Na ndio iwafundisha watoto huyo. Sasa usishangae yule mtoto akitoka pale afanye istihzaa na dini, aona ni mambo ya kawaida kuchezea dini ya Allah, aona ni mambo ya kipuzi kuitakidi uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ukiona kinyesi cha ngamia pale pamepita nani?
Ngamia. Innal ba'ra tadullu ala al-ba'ir, kinyesi cha ngamia chaonyesha hapa kulipita ngamia, na alama za nyayo zaonyesha kuwa kumepita mtu njiani. Sasa ikiwa kinyesi cha ngamia chamaanisha kulipita ngamia hapa, hivi mbingu na nyota, mwezi na jua, majabali, viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala havikuonyeshi ni athari ya kuwa kuna yule aliyeumba vitu vyote hivi? Wewe wataka nini zaidi ya hivyo? Wataka kitu gani zaidi ya hayo yote? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annaha alhaq. Lakini ni wangapi wanaozingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ziko wazi kabisa kuonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala? Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.